Company is, but this question I'm asking.
Kamati ya Bunge la Seneti kuhusu uwekezaji na hazina spesheli imempa gavana wa kaunti ya Kericho Daktari Eric Mutai mapendekezo ya jinsi kaunti hiyo inaweza fanya mageuzi katika kampuni ya usambazaji wa maji ya Kericho KEWASCO baada ya kubaini kwamba kampuni hiyo imekuwa ikipeleka kaunti hasara.
Negatively on service delivery.
Kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi imeipa kaunti ya Kericho siku 60 kufanya mabadiliko hayo na kuwasilisha ripoti yake kwa kamati hiyo. Baadhi ya mapendekezo hayo ni pamoja na kuondolewa kwa bodi ya usimamizi ya KEWASCO.
So on behalf of the committee, we have recommended that this company be restructured in totality. The human resource, the board, and also the need to look at the performance contracting of the staff. That's the first one.
Vilevile, Gavana Mutai ameelekezwa kusaka huduma za tume ya uchunguzi wa ufisadi na nidhamu EACC kuchunguza madai ya ufisadi ndani ya kampuni hiyo ya KEWASCO.
Having noted the unprecedented high non-water revenue, presently at 52%, and having noted that some of this could be attributed to corruption and bribery, we recommend that you start an investigation around this, and the EACC officer who is here is more than willing to cooperate.
Wakati huo huo, Gavana Mutai akiongeza kwamba viongozi hawastahili kutoa visingizio wakati mali ya umma inapopotea au kuharibiwa.
I hold the view that we have no excuse as leaders to watch resources being plundered and being wasted.
Aidha, ofisi ya gavana na bunge la kaunti zimeelekezwa kushirikiana kubuni sheria za maji zitakazosaidia katika kulainisha uendeshaji wa sekta hiyo. Wakati huo huo, Gavana Mutai amefichua kwamba kulikuwa na ukaguzi katika shamba la majani chai linalomilikiwa na serikali ya kaunti ambalo halijakuwa likiandikisha faida yoyote kwa serikali ya kaunti.
Among these other company and the issues that you have raised, when I took over as a governor, there was also an entity in Kericho called Kabianga Tea Farm that belongs to the county government. It's around 320 acres. When I look into what they've been reporting for 4 or 5 years, they've been recording zero profit.
Maseneta hao pia wameipa serikali ya kaunti ya Kericho siku 60 kubaini madeni pamoja na mali ya kampuni hiyo, huku wakitatua madeni ya tozo za serikali ndani ya siku 60.